43 mlango wake ni wa 8. Kuna watu wako na matumaini, lakini tumaini tunalolileta jioni ya leo ni tumaini lake Mungu, kwa sababu tunastahili kuwa nani? Kuwa na Mungu ambaye ni tumaini letu na tegemeo letu. Wale ambao mnaofuatilia fundisho, tuende katika Zaburi 43 mlango wake wa 8, tujue ya kwamba tunastahili kuwa na tumaini gani. Inasema, unifanyie kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana nakuinulia nafsi yangu. Hivyo tuweze kumtumaini Mungu, kwa sababu yeye ndiye ametupea nafsi hii tunayo, na tuombe ya kwamba Mungu aweze kufanya nini? Kutuonyesha njia ambayo tunaostahili kuiendea. Wapendwa marafiki pamoja nami, kile ambacho Mungu anatuagiza ni kwamba tuweze kumtumainia katika nafsi zetu na maisha yetu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye anayetuonyesha njia ambayo tunaostahili kuiendea. Lakini wacha tuone mwanadamu jinsi alivyo mkatili na yule ambaye anayemtegemea. Katika Yeremia, tuende katika Yeremia 17:7. Mwanadamu anasema aje? Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Mungu anasema ya kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye anayofanya nini? Anayemtegemea Bwana. Na anasema ya kwamba mbali katika jangwa palipo ukame hawezi fanya nini? Haya, anaendelea akisema ya kwamba katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Hivyo ukitaka kubarikiwa ni kwamba umtegemee Mungu. Ukishamtegemea Mungu katika ukame ama katika shida ama wakati biashara imekauka ama wakati umefutwa kazi, anasema ya kwamba atakubariki. Amebarikiwa mtu yule ambaye anayemtegemea nani? Anayemtegemea Bwana. Hata wakati wa ukame, hata wakati wa taabu, Mungu atambariki tu. Lakini anasema aje mlango wa 8? Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Mtu huyu atakuwa kama mti yule ambao umepandwa kando ya maji. Kwa sababu gani? Unaeneza mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali. Ujapo mbali, jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaikia mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake. Hivyo mpendwa rafiki pamoja nami unayesikia sauti hii, wakati unapomtegemea Bwana atakubariki, hata wakati wa taabu, hata wakati wa shida, hata wakati umepungukiwa kwa njia yoyote, hata wakati unaona huna matumaini katika maisha, anasema ya kwamba atakubariki. Lakini leo hii mwanadamu ameweka matumaini wapi? Leo hii vijana na wamama na wazee wameweka matumaini wapi? Mimi tumaini ambalo nimekuletea jioni ya leo ni kukuambia ya kwamba uweze kufanya nini? Kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amekupea nafsi. Hata wakati umefutwa katika kazi, hata wakati mambo haiendi vizuri, bado Mungu atafanya nini? Atakubariki. Bado Mungu atafanya nini? Atasimama na wewe. Lakini sasa shida iko wapi? Anasema hivi, tuende katika kitabu cha Zaburi. Tuende Zaburi 49 mlango wa 7, wa 6 na wa 7. Kwa sababu kuna watu ambao wameweka matumaini yao wapi? Kuna watu wameweka matumaini yao wapi, wapendwa? Anasema ya kwamba mlango wa 6, 46 mlango wake wa 6, anasema mataifa yalighadhabika, wafalme 6. Anasema ya kwamba mataifa walifanya nini? Ni 49 mlango wake wa 6, anasema ya kwamba hao wao wanaotumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Hivyo kuna watu ama kuna baadhi ya watu ambao Wameweka matumaini katika mali yao. Kuna watu wanatumainia mali yao. Ndivyo Bwana anasema, heri mtu yule ambaye anayemtegemea Bwana, kwa sababu wakati wa dhahabu, kwa sababu wakati wa shida bado Bwana atambariki katika dhahabu yake. Anasema kunao watu ambao wanaotumainia mali yao. Kunao watu ambao wanafanya nini? Mlango wa 7, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Anasema ya kwamba kuna watu ambao wameweka matumaini katika watu wako na nini? Na mali. Na kuna baadhi ya watu wameweka matumaini yao katika mali yao, lakini mbali hawaweki matumaini katika Mungu. Mpendwa rafiki pamoja nami unayesikia sauti hii, ombi langu ni kuwa tuweke matumaini yetu katika Bwana, kwa sababu Bwana ndiye tunayemtegemea katika nafsi zetu. Bwana ndiye atakaye kutusaidia wakati wa shida. Na mstari wake wa 52 mlango wa 7 anasema hivi, Mungu anazidi akizungumza, kumbe huyu ndiye mtu yule asiyemfanya Mungu kuwa nguvu zake, aliyemtumainia wingi wa mali zake na kujifanya hodari kwa madhara yake. Hivyo anazidi kusema ya kwamba kuna baadhi ya watu wanajifanyia mali kuwa Mungu wake. Kuna baadhi ya watu wameweka matumaini yao mpendo katika mali, lakini Mungu anasema ya kwamba tuweke tumaini letu kwake. Tukiweka tumaini letu kwake, naye atatubarikia wakati wa shida, wakati wa jangwa, wakati wa ugonjwa, wakati wowote napomhitaji Mungu, na ukimwekea tumaini ataweza kufanya nini?